Wa rejareja ambao wanafanya kazi eneo lote la magharibi wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza kamba kidogo kutokana na sheria ambayo imewalazimu wao kusitisha shughuli zao za kibiashara. Tupate taarifa hiyo.
Wafanyibiashara wa vyuma vikuu pamoja na wafanyikazi rejareja ambao wamekuwa wakifanya kazi hiyo eneo nzima la magharibi wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza kamba kutokana na sheria ambayo imewalazimu wao kusitisha shughuli zao za biashara. Zaidi ya wafanyibiashara wa vyuma milioni 3.5 nchini Kenya wamepoteza kazi zao, huku wengi sasa wakisubiri uamuzi kutoka bunge la kitaifa kuhusu mswada wa kujadili sheria kuhusu biashara ya vyuma vikuu nchini. Baadhi ya viongozi kutoka mkoa wa Magharibi wanaotegemea biashara hiyo waliokutana kujadili njia watakayofuata wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza kamba kuhusu masharti waliowekewa na kuwaruhusu wao kuendeleza biashara hiyo wanapoendelea kutafuta suluhu.
Tunashukuru rais wetu masharti ambayo aliweka, lakini tumezingatia kila kitu, na tunaomba rais wetu ambaye tunampenda Uhuru Kenyatta, sisi ambao alifungia biashara tuko na shida kubwa sana. Loan, kwa loan, barua za banki zimefika. Sasa tunaomba tafadhali rais wetu tufungulie hii biashara tuendelee kufanya, kwa sababu tutazingatia mambo yote ambayo iko katika act yenye iliwekwa.
Wanadai wengi wao wamekumbwa na njaa na matatizo ya kifamilia, kwani walifungiwa biashara hiyo bila kupewa notisi ili kujipanga kwa kutafuta biashara mbadala.
Tunaomba msamaha kwa makosa yale yalitendeka, atusamee na turudi kazi, kwa sababu watoto wanaumia shule, walimu wakuu hawajui kama tulifungiwa kazi, wanataka school fees, landlords wanataka rents.
Tunaomba kama bado parliament inajadili, atuachilie tufanye kazi na tuzingatie yale ambayo inatakikana.
Wafanyibiashara hao aidha wanawalaumu mabwenyenye ambao walipatikana na wizi wa vyuma hivyo kutoka kampuni ya umeme ya Kenya Power, wakimtaka rais kuwachukulia sheria kali wahusika badala ya kuelekeza hasira kwao.
Rais amefanya mambo ya mtu mmoja, ameweka watu wengi, eh? Watu ndogo kama sisi tumeumia sana. Mimi ni soja wa hapa. Chakula mimi vile naweza kupata chakula ya kukula kama mimi nangoja hapa hakuna. Sasa sisi watoko ndio tunaumia. Nataka rais arekeshe kamba, aangalie wale wakubwa wenye wameharibu huko, andamane nao, lakini sisi watoko aturekeshie kamba tupate korokoro yetu.
Vyuma vilivyopatikana havikupatikana kwa mtu wa scrap metals, vilipatikana kwa Kenya Power wenyewe, na hata hatujaisikia mtu amepelekwa kotini. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu nikiwa na wenzangu, ninaomba ama tunaomba President popote pale alipo, kama anasikia, tunaumia sababu chuma zote tulikuwa tumeweka pesa zetu kwa vyuma na viko kwa store, store imejaa. Sasa hatuna chochote.
Na kwa sababu ya makosa ya watu wawili watatu, haifai watu zaidi ya 20 ama 100 wakaumia kwa ajili ya makosa ya wale watu. Kwa hivyo tunaona.
Naam, mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba serikali, samahani, Naibu Rais William